Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Niweze kuzungumza na ninyi kuhusiana na mwendelezo wa kuwapa taarifa juu ya maendeleo ya ndugu zetu ambao walipata ajali ya moto kule Morogoro ambao tunao hapa hospitalini. Na tunafanya hivi kuweka utamaduni wa kwamba ni muhimu kila siku tuwe tunawapa taarifa ya maendeleo ya majeruhi wetu wanaendeleaje, lakini pia kama kuna jambo la ziada ambalo tunataka kuwashirikisha basi ni muhimu tuwaambie ili tuweze kufikisha taarifa sahihi kwa wananchi ambazo zina usahihi. Kwa hiyo leo tumewaita kuambia kwamba kwanza majeruhi wote ambao tunao sasa wanaendelea kuhudumiwa vizuri. Tumeweka jitihada kubwa sana ya kuwahudumia majeruhi hawa. Ukipata nafasi ya kwenda kule wodini utashangaa sana kwa sababu wauguzi na madaktari kwa kweli wamejitoa kwa moyo kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hii ya kuwahudumia wenzetu ambao wamejeruhiwa katika ajali ya moto. Watu wanafanya kazi usiku na mchana. Ukipita wakati mwingine unakuta mgonjwa mmoja kumfanyia dressing, yani ile kumfunga na nini, inachukua karibu masaa 3. Na kama mnavyojua walio wengi wameungua asilimia karibu 80 kwenda 90, 95. Kwa hiyo tunaendelea kwanza kuwashukuru watoa huduma kwa kweli kwa kazi kubwa wanayoifanya, na tunaamini wataendelea hivyo na kazi hiyo na moyo huo huo na bidii hiyo hiyo. Sasa leo tunataka tuambie, jana tuliwaambia kwamba tulikuwa na wagonjwa 39 waliobaki ambao tunao wodini, lakini pia kwa bahati mbaya ameondoka mmoja jana usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo wagonjwa ambao tumebaki nao wodini sasa hivi ni 38 na hali zao kwa kweli zinaendelea vizuri na zinatia matumaini. Kwa hiyo niseme tu katika 38 tulionao, wagonjwa 25 wanajitambua, wanaweza kuzungumza, tunaweza kuzungumza nao. Na katika wagonjwa wengine 13 ni wagonjwa ambao wako ICU, hawa hawajitambui. Lakini pia wagonjwa waliofariki kwa ujumla wao walioletwa Muhimbili. Kumbuka tulipokea wagonjwa 46. Sawa? Wakafariki. Jana tulikuwa tumebaki na wagonjwa 39, wakawa wamefariki 7. Kwa hiyo hadi leo wameshafariki 8, tumebaki na 38. Ninaomba hiyo namba tuiweke vizuri. Tulipokea wagonjwa 46, watatu walifariki siku hiyo hiyo ya kufika hapa Muhimbili. Sawa. Siku moja baadaye wakafariki 4, wakabaki 39 kama tulivyoripoti jana. Usiku wa kuamkia leo wamefariki mmoja, wamebaki 38. Kwa hiyo sofa hiyo ndiyo takwimu sahihi ya hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo kwa nini tumewaita kuzungumza na ninyi? Kwanza ni kuambia kwamba kazi hii tunaendelea kuifanya vizuri na inatupa matumaini. Lakini la pili, mnakumbuka siku hiyo ya Jumapili tuliwatangazia wananchi ambao wana ndugu zao ambao wamejeruhiwa katika ajali ile waje kuhakikisha kwamba wanafanya utambuzi wa ndugu zao. Wameanza kujitokeza, isipokuwa tumepata changamoto sasa kwa hawa ndugu ambao wanajitokeza kuja kutambua ndugu zao. Unakuta mgonjwa mmoja ndugu, kuna watu wawili wanajitokeza wanasema huyu ni ndugu yangu. Sasa wakishajitokeza watu wawili wanasema huyu ni ndugu yao, kila mtu anasema huyu ni ndugu yangu, anasema ni ndugu yangu. Tukawaambia umetumia vigezo gani vya kumwangalia? Mtu anasema kwanza alikuwa amenyoa kiduku, mkizingatia wale walioungua wengi ni vijana. Sasa katika wagonjwa tulionao pale wengi wamenyoa viduku, si ndio ile staili ya nywele inaitwa kiduku. Kwa hiyo hicho kigezo tunakidisqualify kwa sababu karibu 13 wote wamenyoa viduku. Mwingine anasema alikuwa na mguu mkubwa. Sasa walio wengi pia wana miguu mikubwa. Umeona? Kwa hiyo kigezo hicho pia bado tunakiweka pembeni. Lakini kwa sababu walio wengi wameungua asilimia karibu 80, 90, utambuzi pia unaleta changamoto. Kwa hiyo wale ambao wameweza kuzungumza na kusema mimi ndugu yangu ni fulani, wale hatuna shida nao. Lakini wale ambao wako ICU Tumeona tuwashirikishe wenzetu kutoka kwa mkemia mkuu ili watusaidie sasa kuweza kuchukua vipimo ili waweze kuoanisha na ndugu wa hao majeruhi waliolazwa wodini, walioko ICU, ili tuweze kuhakikisha kwamba akitokea mtu anasema mimi huyu ndugu yangu, basi tutapenda kuchukua kipimo ili kikapimwe kwa mkemia mkuu ili tuweze kuhakikisha kwamba zoezi hili haliingii dosari. Kwa hiyo hapa mbele yetu tunao wataalamu kutoka kwa mkemia mkuu ambao huwa tunashirikiana kwa kiwango kikubwa sana katika kuhudumia wananchi wanaojitokeza katika namna mbalimbali katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo baada ya kuwashirikisha wameitikia kwa haraka, toka jana wako hapa na leo tunao. Kwa hiyo tumesema waje wazungumze sasa, wanaposema utachukua sampuli kwa mgonjwa kwa mkemia mkuu, na hawa ndio wataalamu hasa watatuambia ni nini kinahitajika hususan kwa wagonjwa ambao wamelazwa ICU ambao hawajitambui, na kwamba tungependa kutambua ndugu zao kupitia njia ya kitaalamu zaidi, badala ya kusema huyu amenyoa kiduku, huyu ana kichwa hivi, huyu ana mguu mpana, kwa sababu pia wameungua, wengine wamevimba, miguu imevimba, umekuwa mkubwa. Kwa sasa naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha, ajitambulishe na kisha atatueleza tunatakiwa kuchukua hatua gani. Karibu.
Yangu ni Hadija Saidi Mwema, ni meneja wa maabara ya vinasaba Forensic Biology and DNA, rahisisha ule ulinganishi. Lakini kitaalam tu ningependa wananchi wafahamu kwamba urahisi. Asante.
Je, kuna
Bana huko. Eh. Hiyo acha njia hapo.
basi acha njia hapo. Tunawapata wapi?
Basi nafikiri tuko vizuri eh?
Haya, tumewaita ili tuweze kuzungumza na ninyi kuhusiana na maendeleo ya wagonjwa wetu tulionao majeruhi. Labda nianze tu kusema jana tulikuwa na majeruhi 39, sasa tunao majeruhi 38. Bahati mbaya mmoja ametangulia mbele ya haki na tumebaki na majeruhi 38. Sasa niseme tu majeruhi 38 tulionao, 25 wanajitambua. 25 wanajitambua, 13 ICU. Kwa hiyo lakini pia mtakumbuka kwamba tuliwatangazia wananchi siku ya Jumapili orodha ya majeruhi tuliyokuwa nayo hapa hospitalini, na tukaomba wananchi wajitokeze waje kwa wingi kwa ajili ya kutambua ndugu zao walioko hapa. Wameanza kujitokeza kuja, na changamoto tunayoipata ni ndogo tu kwamba kwa wale ambao wako ICU hawajitambui, katika wale 38, 25 nimesema wanaweza kuzungumza, wanajitambua vizuri tu. Katika 13 unakuta mtu mmoja wanajitokeza watu watatu tofauti na kusema huyu ni ndugu yangu. Ukiwauliza maswali mawili matatu ya vigezo fulani, unamtambuaje? Kwa mfano, anakwambia ndugu yangu alikuwa amenyoa kiduku. Walio wengi humu ni vijana na wengi wamenyoa viduku, kwa hiyo inakuwa sio sifa ya kusema huyu ni ndugu yako. Cha pili, mtu anakwambia ndugu yangu mimi ana unyayo mkubwa, kumwambia pita kwenye nyayo zilizoko hapa nazo pia ni kubwa. Hiyo pia unaidisqualify kwa sababu sio kigezo ambacho nakiona ni kigezo chenye mashiko. Unamwambia hiki hapana. Sasa ili kuondoa utata, tumeona tushirikiane na wenzetu kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali tuweze kufanya shughuli ya kutambua ndugu zetu walioko ICU ambao hawawezi kujitambua, isipokuwa ndugu zao wanajitokeza, tuweze kuwatambua kwa njia ya kitaalamu zaidi ya kupima vinasaba vyao. Lakini kabla sijamkaribisha mwenzangu kuzungumza, niseme tu wataalamu wetu, watoa huduma walioko katika wodi hii ya Sewahaji, wodi namba 22, wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanahudumia majeruhi hawa kwa viwango vya daraja la juu kabisa la kwanza. Na nyinyi wote mnaona huku nyuma kazi inayofanyika. Tunashirikiana pia na wenzetu kutoka Jeshi la Wananchi walikuwa ni madaktari na wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo timu nzima ina watu wengi sana, ina mafamasia, wauguzi waliobobea, madaktari waliobobea katika nyanja mbalimbali, upasuaji, wataalamu wa upasuaji katika kuungua moto na kadhalika na kadhalika. Lakini pia timu nzima ya wataalamu wa Muhimbili wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba majeruhi hawa wanahudumiwa kwa viwango vinavyohitajika, na kila mmoja kwa nafasi yake anafanya kazi yake vizuri.
Awe mfamasia, awe muuguzi, awe mtu wa wodini, awe mfanya usafi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu tunajitahidi kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanaweza kurejea katika hali zao za kawaida ili wakafanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa baada ya kusema tumeshirikiana na mwenzetu hapa kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali ili atuambie basi katika kusaidia kufanya utambuzi wao wanafanyaje ili tuweze kumove hatua nyingine. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina langu ni Hadija Saidi Mwema, ni meneja wa maabara ya vinasaba au DNA kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa upande wa mkemia mkuu wa serikali, sisi tunaendelea kushiriki katika zoezi la uchukuaji wa sampuli mbalimbali kutoka katika miili, kutoka katika wagonjwa ambao ni mahututi, lakini vile vile tunachukua sampuli kwa lengo la ulinganishi kutoka kwa ndugu wa karibu. Sasa kwa upande wa ndugu sana tunauliza kwamba je, mgonjwa huyu ana baba yake, yani wazazi wake, baba au mama, kama wapo tunachukua, lakini pia tunapenda ndugu wa karibu zaidi, kwa mfano pia watoto. Vinasaba vya ndugu wa karibu zaidi vinakuwa na mahusiano ya karibu zaidi, hivyo kurahisisha ulinganishi. Lakini endapo inatokezea kwamba mgonjwa au marehemu hana ndugu wa karibu, tunaweza kuchukua pia ndugu wa mbali kidogo, kwa mfano kina kaka, kina dada, baba mdogo, shangazi na kadhalika, babu na kadhalika, katika kuleta ule ulinganishi na kubaini yale mahusiano yao. Je, kweli huyu ni ndugu yake wa karibu kwa kutumia vinasaba. Lakini kitaalamu hivi ndio inavyotakiwa kuwa kwamba ndugu wa karibu wanakuwa na mahusiano ya karibu zaidi na ndugu wa mbali wanakuwa na mahusiano lakini yanakuwa ya mbali zaidi. Hili kitaalamu linatusaidia katika ulinganishi kwamba umepima sampo ya mgonjwa na umepima sampo ya yule anayesema ni ndugu yake. Kwa hiyo wakati wa kulinganisha katika mahusiano au utambuzi au ulinganishi inakuwa na ukaribu zaidi endapo wale watu ni wa karibu zaidi, kwa mfano baba, mama, watoto. Lakini wale ndugu ambao inapotokea baba, mama, watoto hawapo, then ndio tunaenda sasa katika hatua nyingine ya wale ndugu wengine kama nilivyoeleza hapo awali. Asanteni sana ndugu watangazaji.
Asante.
Tunawasihi wananchi wajitokeze, wale ambao kwamba wanahisi kwamba ndugu zao walikuwepo kwenye eneo, ili waweze kuja kubainika kwamba, kwa sababu kuna ndugu zetu ambao wako ICU na ndugu zao bado hawajabainika. Kwa hiyo tunasihi wajitokeze ili waweze kubainika ndugu zao.
Asante.
Naomba twende sasa. Tutazungumzia
Sawa, ni kati kidogo
najua. Dr. Wanyumba, naomba cover kidogo. Naomba chukua juu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.